Reme murethite simba ngukwira tiga nsagi uni. Simba. Tokeni hapo mtakulwa. Wajinga wanaenda karibu na simba. We!
Mzee, habari yako?
Mzuri sana baba na anje.
Niko poa. Tumekuja kukuuliza kuhusu hiyo habari ya simba. Ni ya ukweli ama ni uongo za watu?
Ni ya ukweli bwana. Sisi we are not stupid people. Anyway, kwa majina naitwa Sandra Kabitunganto.
Mzee, tunakujua, tumekuja utupe hiyo stori ya simba.
Oh, sasa mimi wacha niwaambie ukweli. Watu wanafikiria sisi ni hatujui venye tunasema na tunajua. Tuliona simba na hiyo simba ikakujiwa na askari wa KWFT. Sasa mimi nilikuwa kwa nyumba na bibi yangu hapo venye tunafanyanga, nikitoka kazi nikingoja afanye ile kitu, watoto wakilala. Nikasikia huko nje, yauwe, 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 ai, simba, simba, simba. Nikajiuliza, nani wanasema simba saa hii mchana? Nama nikafikiria inaweza kuwa ni ule simba wa Sora. Kala katoto kandogo kanaitangwa Munene Kasora. Sikanaitwa simba. Nikafikiria ndiko kameamua kuja kukotea watoto. Ai, lakini nikaona nduru inaendelea. Simba, simba, Gatonyi, simba, simba. Ai. Nikaona ama ni watu wanawatch ile katuni ya Lion King. Sasa ule Mufasa ameamua kutokea kwa screen ashtue watu kidogo. Hai, nikaambia bibi yangu hapana, hiyo nduru imekuwa kubwa. Lakini kitu kingine kaniambia inaweza kuwa ni mbuzi na lion. Lion sasa ameamua kuja kuleta rege kwa mtaa. Lakini nikasikia chifu akiongea nje. Simba, yawe, tumekufa. Oi, oi. Sasa hapo ndio nikaona hapana. Huu pia anaweza kuwa ni nani? Ni Simba Chimbundangote. Ametoka Tanzania akakuja kutafuta inspiration hapa Meru Kiangwa. Na kuambia sisi wakaji wa Kiangwa tulikuwa na woga. Kutoka nje we kamoo. Simba mchana iko hivi kwa fence. Nikachukua tosi yangu naimulika hivi. Naimulika, naimulika. Simba ifungi macho na ni kama inasemba. Ni kama iko inasemba kitu. Naona paka kwa nyumba inakanga imeangalia kitu hivi lakini haimove. Wana kijiji wakakuja akaniambia Sandraka utaumwa. Nilimwambia niumwe na nani? Once bitten twice shy. Nani aumwe? Nikaenda nikaiangalia hiyo simba. Kufika pale, naona simba ndio hii. Hii ni simba. Nikauliza Sibo, Sibo hii ni Gatonyi? Hii ni Gatonyi bwana. Hii ni Gatonyi. Nauliza inafanya nini huku mchana? Kuna mtu ameumwa? Hapana. Na watu wako wapi? Wanapiga nduru huko. Waangalia watu, kunjeni tuangalie. Ndio ni case ikitokea tuiue. Wakaniambia oh, hatukuji. Mimi naimulika hivi. Na nikajiuliza mbona huyu jamaa anakaa mtu? Hapana, nikaona huyu anaweza kuwa ni Kariamita mwenye ikundu. Mbeste yangu mwingine ako na rasta pia anakulanga veve. Ametusumbua kwa hiki kijiji sana. Sisi watu wa Kiangwa ametusumbua. Anakulanga miraa tunampata kwa miti huko. Saa ingine tunampata huko kwa fence, saa ingine. Sasa nikafikiria ni huyu, nikamuita Kariamita mwenye ikundu, Kariamita mwenye ikundu. At the process, we wacha kaupepo kakuja kafanya fanya hivi, simba ikafanya hivi. Kamo. Sibo pande hii, wanakijiji pande hii, wanaume na watoto pande hii, umbwa na ng'ombe zote zikatawanyika. Hapo ndo nilijua maana ile msemo ya all men and dogs.
Continue.
Wanaume wa Kiangwa location na umbo zote walikimbia direction moja. Simba ni ya ukweli, ilikuwa ya ukweli, ni simba ya ukweli. Kwanza venye ilifanya fanya hivi, eh? Ah, come on. Unaniambia nini wewe? Nakwambia tuko na uoga. Saa hii sisi tuko na uoga. Tuko na uoga ndugu yangu, mimi nikikwambia ukweli tuko na uoga. Tuko na uoga. Sasa baada ya hapo ndio chifu akaniambia nipigie hawa askari wa KWFT. Sorry, KWS.
Na kunasemekana mwenye aliona hiyo simba zake zilikuwa zimeshika ama ni alikuwa amekula veve, ni ukweli?
Hakuna, ni uongo bwana. Hata kama tunakulanga simba, tunaonanga wanyama wengine lakini sio simba. Watu wamekula veve na andazi kapanda na tukaona vitu zenye haziko, lakini hatujaiona simba. Hiyo ni simba ya ukweli. Kwani ni mara ya kwanza simba huku nini? Unajua hata nilikuwa nafikiria ni ile ng'ombe iliua simba. Sasa ndio familia hiyo simba imekuja revenge huku Kiangwa.
This man.
Sasa ndio tukapigia wa KWFT, wakakuja mbio na hizo ma tranquilizer zao. Wakaniambia Sandraka, simba iko wapi? Nikamwambia simba iko hapa, kujeni muone. Mimi nikabaki huku nyuma. Juu venye ilifanya hivi. Kwenda pale nikaona mwanamke mmoja anatoa simu akapiga picha akicheka anaanguka. Kamuuliza nini? Ambi ndio mnaita simba. Kaambia kwani si simba? Lakini watu wa Meru mnatubebanga ujinga sana. Mwache kutubeba. We know what we saw and what was saw. Ile kitu yenye inatembea kwa mitandao kwenye waliweka hapo, si hiyo, si tuliona simba. Na ikafanya fanya hivi na ikaenda. Si tuliona simba. Na si mara ya kwanza simba imekuja Kiangwa ama mahali popote Meru. Ilikuja ikauliwa na ng'ombe. Na zilikuja huku na zinachukuliwa zinarudishwa Mulika National Park. Tunajua ni simba. Hiyo mambagi inatembea huko tunajua. Na hata kama ni hizo mambagi, nataka kuambia watu wa hizo supermarket, tafuteni kitu ya kuweka kwa hizo mbagi bwana. Acheni kuweka simba. Mnaweza chora miraa ama mchore njugu. Eh? Ama hata mchore nini? Kiraitu hapo. Si anajitanga mamba. Eh?
Jesus is Lord.
King'ang'i kiroyene, si mchore hata Kiraitu hapo. Acheni kuchora simba bwana. Yes. But we saw a live simba. Hmm? We saw a live simba. Hata leo ndio unaona niko peke yangu. Nimewapigia simu tuwaambie watu wa TV venye kulikuwa kule mtu anataka juu yenye tuliona ilienda. Sasa unajua watu wa KWFT si wajinga. Walikuja hapo wakaona tuko mbali wakaweka kikaratasi hapo. Wapi? Itobomenya. Tunawajua. Sisi tuliona simba. Na tu huku na hata kama ni hiyo karatasi. Tunataka watu wa KWFT. Sorry, hiyo ni Kenya Women Finance Trust. KWS. Tunataka waanze kupatia watu classes huku Kiangwa, Meru. Hmm? Wanatuambia waonyeshe sana sana wamama wazee na vijana wanaonyesha hii ni simba, hii ni pusi. Oh, I mean, hii ya nyumba inakulanga panya.
Pusi ni paka.
Paka. Unaona hizo vitu zinafanana? Hii ni chui, hii ni njou tote, yani wathoko. Hii ni twiga, hii ni ngamia. Hmm? Unaona? Hii ni mbuzi, hii ni antelope. So with classes like those ones in the future, ndio msikuje kutuambia we are learned bwana, sisi tuko learned. You see, it is a very serious matter. That's why I'm alone here. Tunakuanga watu wengi sana. Ile ni simba tuliona na ikafanya fanya hivi na ikapotea. Watu wa KWS ndio waonyesha watu wa kijiji ya Kiangu hapa ati hakuna kitu iko hapo, wakakuja na kikaratasi wakaweka hapo. Na hata Kaliambita mwenye igundu mwenyewe tushamuuliza. Hata nipigie chifu saa hii. Saa hii. Yeah? Mbona mzee simba tuonere? Tunaona tu jamaa kuja. Ah, hii ni muoga, hataki hata kuja hapa bwana. Te simba tuonere? Eh. Sisi tuliona ngatonyi. Yes. Hmm?
Mzee, si ni hii mliona?
Nini?
Ni hii unasema mliona hiyo simba?
Gani? Si ni simba hii unaona hapa, kwani ni what have I been trying to say tangu tuanze?
Ni hii? Si hii ni karatasi mzee?
Hapana, sasa si ni simba. Hata kama iko kwa karatasi ama iko kwa pesa, si ni simba tuliona.
Mzee, hii ni kuchorwa imechorwa, hii haiko uhai.
Kwa sisi watu wa Meru hatuogopangi simba za kuchora. We saw a little lion. It took off after doing like this.
Si ndio hii uko nayo hapo?
Na si ni hii ni simba.
Will you keep quiet?
Kama mbona kamoa. Kuna tofauti ya simba na yenye tuliona bwana. Hmm? So you want to mean watu wote wa Kiangwa Meru hatujui simba? Nasikia hata venye hao watu wa KWFT wanazunguka huku na ndege. Na si andas. Andas zetu zinaonanga vitu mingi lakini si hatujaiona kitu kama simba. Ama unataka tupigie saa hii mbuzi na lion teke teke. Kuona wa confirm ni simba.
Hey.
Thank you very much. Nenda gukora cia atiri murume simba ina yetere.